Kitu moja tu peke yake mimi nataka kuomba, Your Excellency, sababu nimechelewa na najua masaa imeenda. Kwa mambo yote ile ambaye imesemwa, mimi najua hawa waheshimiwa wenzangu wamezungumza kuhusu mpango wa soko na ile maneno ambayo inaendelea. There's just one request that I want to make, Your Excellency. Ni kuhusu hao vijana wa bodaboda. Na unajua hao walitushikilia sana wakati wa campaign. Ile bei bado inachajiwa mtu kupata license ya kuendesha pikipiki, Your Excellency, ndio inafanya wengi wao hawana driving license. Hiyo bei iko juu sana. Mimi nataka kurequest collaboration ya Ministry of Transport, wale NTSA na TVETs zetu, tuone kama tunaweza punguza hiyo bei hata na asilimia 60 ama 70 ili hawa vijana wetu biashara yao iweze kunoga. Because as it is today, many of them wanaendesha na si kupenda kwao, ni kwa sababu utafanya nini ukiambiwa ulipe 12,000, 13,000? Na unajua hawa ni mahasla wale wametushikilia miaka mingi. Kwa hivyo mimi nataka kuomba, Your Excellency, na mimi najua wewe ni mtu unajua kuendesha kazi, fanya mpango ili bei hiyo ishuke, vijana wafanye biashara yao bila kusumbuliwa. Kina mama zetu, asanteni sana. Nimekuja hapa na mkono wangu wa support kwenu, sababu maombi yenu ndio imefanya sisi tuko hapa siku ya leo, na tutarudi tena na tena hapa Kiambaa. Mnatukaribisha tukuje kila siku, tutangetange bila uoga. Tukubali kutishwa ama tusikubali? Tusikubali. Hapa ni nyumbani kwetu, kila mtu akuje. Bas, next Sunday tutakuwa hapa tena. Mimi natoa mchango wangu. Wapi ule mtu tena? Anapotea wapi? Ama ame, oh, wewe pana lala. Unajua hapa ni Kiambaa sasa. Nimesema huyu ni mchango wangu shilingi nusu milioni, 500,000.